Mimi ni Mpoki Mwasimba. Nikwambie kitu kimoja. Katika mabadiliko ambayo mtu nayo yapitia, lazima ukubali kukubaliwa na kukataliwa. Kuna watu ambao watakaoondoka maishani mwako na kuna watu ambao watakaoingia maishani mwako kwa sababu umeamua kubadilika. Kwa hiyo ukibadilika, jua kwamba lazima utakumbana na watu na watu wataondoka maishani mwako. Utapata maumivu na utapata furaha. Kubali katika hali yoyote unapobadilika, kubali hali utakayokumbana nayo. Kuna faida na hasara. Faida ni kwamba utapata watu wapya, mawazo mapya, mazingira mapya. Hasara ni kwamba utapoteza watu wa faida na utapoteza watu wajinga wajinga ambao walikuwa hawana maana kwako. Kwa hiyo pale unapoamua kubadilika, jidhatiti kwamba umeamua kubadilika kidhati dhati, na wala usichekelee chekelee. Fanya maamuzi ya dhati kubadilisha maisha yako kwa sababu umeamua kusimama wewe kama wewe. Kumbuka kuna hasara na faida. Sana sana panapokuwa na hasara kubwa ndio pana faida kubwa. Kubali kubadilika, usiangalie utaanguka, kwa sababu kupo kusimama, labda ufe.